Tunaweza kusema kwamba hivi sasa Mashariki ya Kati kama kuna waka moto hivi. Vita imekuwa kubwa na tishio ni kubwa, si tu katika eneo hilo, lakini pia hata katika maeneo mengine duniani. Tunafahamu kwamba vita ambazo zinahusisha mataifa makubwa kihistoria zimekuwa zikigharimu maisha ya watu ulimwenguni kote. Vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, lakini vita nyingine kubwa ambazo zimewahi kujitokeza. Hivi karibuni kumekuwa na vita kati ya Urusi na Ukraine ambayo imegharimu uchumi wa dunia na kuathiri maisha ya watu. Jambo hili ambalo linaendelea Mashariki ya Kati linagusa wengi na sio tu ambao wako katika eneo hilo, lakini pia hata sisi ambao tuko huku Afrika ama Tanzania. Nafikiria ni madhara gani ama ni matokeo gani ambayo yanaweza yakaletwa na kinachoendelea. Lakini jukumu letu pia kukufahamisha kinaga ubaga kile ambacho kinaendelea katika eneo la Mashariki ya Kati. Lakini imekuwa ni Israel dhidi ya wanaomzunguka, Israel dhidi ya Hamas, ilikuwa ni operation ambayo ilianza tangu tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka jana baada ya shambulizi la kushtukiza ambalo kundi la Hamas ambalo limekuwa likiongoza katika eneo la Gaza lilipoishambulia Israel na kuua zaidi ya Waisraeli 1000. Lakini hivi karibuni tumeona sasa kuna makundi mengine ambayo yameingia katika mgogoro huo, kama vile kundi la Hezbollah, na moja kati ya jambo ambalo limewagharimu Hezbollah, kundi ambalo linaungwa mkono na serikali ya Iran na baadhi pia ya serikali, ni kuuawa kwa kiongozi wao mkuu Hassan Nasrallah. Na jambo hilo limefanya sasa vita imekuwa kubwa zaidi, na usiku wa kuamkia jana tumeshuhudia mashambulio makubwa ambayo Iran imefanya katika anga na katika ardhi ya Israel. Kwa hiyo jambo hili limezua wasiwasi duniani kote na kila mmoja anazungumza kuhusu mgogoro huu, na hapa tunakukutanisha na wachambuzi mahiri ili kuweza kudadavua kinagaubaga kuhusu yale ambayo yanaendelea. Kule nchini Marekani tunaye mwandishi wa habari mwandamizi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti America VOA, na kama unavyofahamu kwamba Marekani ni mshirika muhimu katika haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo kwa upande huo tutapata mtazamo wa Kimarekani kuhusu yanayoendelea Mashariki ya Kati. Shakuru, karibu sana kwenye matangazo yetu.
Asante sana kunikaribisha, shukran.
Naam, vile vile hapa studioni tunaye Majid Mjengwa, huyu ni mwandishi wa habari mwandamizi, lakini pia amekuwa mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Karibu sana Majid.
Shukran sana.
Na kule London, Uingereza, tunafahamu kwamba nchi za magharibi nazo pia kwa kiasi kikubwa zinatazama hali ya mambo, tukitambua kwamba kwa kiasi kikubwa yale mataifa matano yenye turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, matatu yanatoka katika hizi nchi za magharibi, namaanisha Uingereza, Ufaransa pamoja na Marekani. Sasa kule London tutapata mtazamo wa kimagharibi kuhusu yanayoendelea, na Abdulaziz Jaad tunamkaribisha katika matangazo yetu. Karibu sana Jaad.
Asante sana.
Na mambo yatakapokaa sawa sawa, pia tumemwalika Mtanzania anayeishi kule Israel, Allen Sanga, atuambie sasa. Tunaambiwa kwamba aliwahi kuishi Israel, lakini wakati shambulio la Oktoba 7 linafanyika alikuwepo Israel. Kwa hiyo atatuambia mambo kama haya yanapotokea Israeli inakuwaje, ndani ya Israel maisha yanakuwaje, ni hatua zipi ambazo zinachukuliwa, na atakapokuwa tayari tutamkaribisha pia kwenye matangazo yetu. Lakini kwa sababu tunao wanahabari na wachambuzi, tuanze kwa kufahamu kinachoendelea. Na swali hili ni kwako Shakuru, hebu tuambie kwa kama mwanahabari na jinsi ambavyo umekuwa ukifuatilia taarifa za hivi karibuni kuhusu hali ya mambo huko Mashariki ya Kati, ni zipi hasa?
Asante sana. Kwa hakika habari zinazoendelea hivi sasa ni mazungumzo ya kujaribu kuhakikisha kwamba vita hivi havipanuki zaidi mahali ilivyofika. Hapo jana mataifa tajiri G7 walikuwa na mkutano kupitia mtandao ulioitishwa na Rais Joe Biden. Mawaziri wa mambo ya nje wa G7 walikutana pia, lakini wameshindwa kutoa taarifa, ingawa Biden anasema wanatayarisha taarifa ya pamoja. Kwa hivyo inaonekana wako katika mazungumzo katika Baraza la Usalama. Wa wajumbe watano wa kudumu pamoja na wajumbe wengine walikutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitoa wito wa kusitishwa mara moja ghasia hizo, akisema kwamba hizi vita vya ulipizaji kisasi hauna maana, unaleta hasara kwa watu wote. Kwa hivyo kuna hali hiyo inayoendelea, na huko Israel kwenyewe na Mashariki ya Kati ni kwamba mapigano yanaendelea. Kama tunavyojua hivi sasa wanajeshi wa Israel wameingia Lebanon, na kufikia jana wamesema Waisraeli wanajeshi 9 na komanda mmoja ameuliwa, pamoja na madarzeni ya wapiganaji wa Hezbollah wamekuwa wakipigana katika nchi kavu, manake wameingia baada ya kufanya mashambulio ya anga. Huko Gaza vile vile jana huko Khan Yunis walidondosha mabomu, watu 50 wameuawa. Kwa hivyo hali iko nzito, na rais wa Iran yuko Qatar kwa ziara rasmi, naye ametoa wito kwamba wasisubutu kufanya chochote lile kulipiza kisasi, manake hali itakuwa nzito.
Ngoja ngoja, nitakuja, nitakuja. Haya.
Kwa hivyo hali ilivyo, kuna mazungumzo na wakati huo kuna mazungumzo ya, na wakati huo kuna vita vinavyoendelea.
Naam, tunaona pia kinachoendelea hivi sasa ni operation ambazo zinafanywa na Israel kule Lebanon, Beirut na maeneo mengine ya Lebanon, wakiwasaka wale wapiganaji wa Hezbollah. Na ni hivi karibuni tu walimuua Hassan Nasrallah, kiongozi mkubwa mwenye ushawishi katika jamii ya Kiarabu. Kwa hiyo kinachoshuhudiwa sasa hivi ni reaction ya ni operation za Israel, Hamas ambazo zimekuwa zikiendelea, lakini pia kule Lebanon. Ni sasa watu wanasubiri kuona Israel atafanya nini dhidi ya Iran ambayo iliishambulia Israel kwa zile ballistic missiles usiku wa kuamkia jana. Israel itafanya nini? Kwa sababu mashambulio kama haya pia yalifanyika huko nyuma. Iran alifanya hivyo, alituma zile roketi lakini hazikuwa na nguvu, hazikuweza kusababisha madhara. Lakini hatuoni kwamba kuna namna ambavyo Israel anachukua uamuzi wa haraka dhidi ya Iran. Kwa nini?
Swali zuri, good luck. Umezungumzia wale viongozi, ina historia yake. Ilikuwa Aprili mosi pale Damascus, Iran ilipoteza balozi wake na maofisa wengine wa juu kwa shambulio lililofanywa na Mossad. Wakajibu Iran kwa katikati ya mwezi Aprili kwa yale zile drones, ilikuwa kama 300 hivi, lakini ilikuwa rasharasha, haikuwa yenye athari kubwa sana kwa Israel, na tukaona kwamba Israel nao wakajibu wakalipa kisasi, lakini hakikuwa kikubwa sana. Safari hii kumekuwa na utofauti. Utofauti ni kwamba robot zile 180 ballistics hypersonic imeleta kidogo mshtuko. Israel haijawahi kushambuliwa kwa namna hii, shambulio kubwa tangu kuanzishwa kwake taifa hilo 1948. Kwa hiyo kuna lazima ya kulipwa kisasi. Sasa lugha inayotumika duniani sasa hivi kinachozungumzwa, kisasi kitalipwa, lakini kwa ukubwa gani? Marekani kwa sasa hivi haitamani kisasi hicho kiwe na madhara makubwa, kwa sababu Irani nayo italipa kisasi. Kwa hiyo inakuwa tit for tat. Ikiwa hivyo itakuwa kwa maana itakuwa vita vikubwa ambavyo vitakuwa na athari kubwa.
Kwa ni kulipizana kisasi, baadaye inakuwa ni vita kabisa.
Marekani inakwenda kwenye uchaguzi, haina maslahi yote na vita ambavyo vinaweza vikawa vikubwa katika ukanda ule. Haya ni mataifa makubwa mawili katika ukanda huo, Israel na
Iran.
Iran. Kwa hiyo kinachoombwa au kinachofikiriwa, kama kutakuwa na kulipizwa kisasi, basi kiwe kisasi ambacho kinakwenda labda kushambulia kambi ya jeshi au maeneo ya kijeshi, na pengine Iran isiendelee kujibu tena kisasi. Lakini kama kisasi hicho kitakuwa ni kumuua kiongozi au viongozi wa juu wa Iran au kushambulia visima vya mafuta au kushambulia zile program za nyuklia, yumkini Iran itajibu pia. Kwa maana hiyo basi kutakuwa na mwendelezo wa visasi na pengine itaathiri hali ya dunia kwa ujumla wake. Kuna moto unawaka, unasema hellfire, moto wa Jehanamu. Maanake moto una tofauti, moto wetu na moto wa Jehanamu ni tofauti. Kwa hiyo moto ukiwaka katika Mashariki ya Kati unaweza ukawa na athari kubwa. Kwa mimi naona Marekani yenyewe kama taifa na Israel, Afrika tunasema mtoto kwa mama hakui, na Israel kama taifa kwa Marekani halikui.
Naam.
Kwa maana hiyo tunaona hata hiyo operation ya juzi ya kuzuia yale makombora ya ballistics, Marekani pia imeshiriki kuisaidia Israel.
Kabisa.
Kwa maana hiyo sasa hivi pia katika kuratibu kisasi, Marekani, Pentagon itashiriki, na kushiriki huku ina maana Pentagon Marekani inaingia kwenye kutafuta namna gani ya kujibu kisasi, kiwe kidogo kisiwe kikubwa sana.
Sawa sawa, tumsikilize. Naambiwa pia kwamba tayari tumeungana na moja kati ya watu ambao wamewahi kuishi Israel na wakati linatokea shambulio la Oktoba 7 alikuwepo, kwa hiyo atatuambia hali ilikuwaje na hali huwa inakuwa vipi pale ambapo Israel inashambuliwa. Lakini kwa sasa hebu tumsikilize Abdulaziz Jaad, yuko London, Uingereza. Jaad, hebu tuambie hali hapo London ikoje, kwa sababu London ni mshirika muhimu, ni mjumbe kati ya wajumbe watano wenye turufu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, na tumeona pia response ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika jambo kama hili. Hatua ambazo zinachukuliwa na Uingereza na wajumbe wengine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kunusuru hali inayoendelea isiwe kubwa zaidi, ama kwa kimombo wanasema escalation, ni ipi hasa?
Asante sana. Uingereza kama ulivyozungumza ni mshirika wa Marekani, na Marekani pamoja na Uingereza na nchi za Magharibi zina lengo sambamba na vita hivi za kuweka mambo tofauti katika nchi za Ghuba ya Mashariki, ya nchi za Kiarabu. Zinataka kuchora ramani za kiutawala upya bila ya kubadilisha ramani za kijiografia. Kwa maana hiyo wanataka kuangalia, wana lengo kuu la kutaka kuangalia kwamba nguvu za Irani zinapunguzwa, na Irani itapopunguzwa nguvu zake, ina maana muhimili wa mapambano, ile axis of resistance ambayo inasaidia Hamas pamoja na Hezbollah, wanategemea kwamba itakufa. Kwa upande mmoja, mkakati wao ni kuhakikisha kwamba huu muhimili unakufa, lakini wakati huo huo wanakingana wao wenyewe kwa wenyewe kutoa kauli tofauti kuonyesha kwamba wanataka vita visimame, lakini wakati huo huo nyuma ya pazia wanampa ruhusa Israeli na wanampa silaha na wanampa mbinu za kupiga pamoja na za kijasusi, kujua wapi wanapiga na nani wanampiga na wakati gani. Kwa hiyo ukitizama kwa ujumla, nchi za magharibi zinaonekana kama ni washirika wa pamoja wa Israel. Na tukirudi kwa upande wa Israel, wao upande mmoja wanazungumza kwamba wanasikiliza, lakini vile vile wanaonyesha kwamba wana kiburi, kwamba hawasikilizi mtu yoyote, wanaendelea kupiga, na wao wana lengo kuu moja, lengo ambalo linaonekana huku ni kuhamisha wa Palestina na Waarabu kiasi kikubwa na kuhakikisha ardhi inachukuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo vita vikiwepo, lengo liko ni kuchukua ardhi kwa kutumia vita. Kama vita hakuna, bado ni kuchukua ardhi kwa kutumia mbinu nyingine za kujisogeza kidogo kidogo. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna mkangamano mkubwa sana ambao unaendelea, ambao taifa la Israeli kwa sasa hivi ndio inabidi sasa kwa dhamira yake kuingia kuanza kupigana, lakini tukumbuke kwamba taifa la Israeli jeshi lake limeundwa kwa kupigana kwa kipigo kikubwa kwa wakati mfupi na sio kwa kupigana kwa muda mrefu kama sasa hivi ambavyo tunaona. Kwa tunaona kuna mapungufu vile vile ya Israeli, lakini badala ya kuingia na kupigana nchi kavu na Hezbollah, wanazidi kuendeleza kupiga katika kipigo cha anga ambacho wanateketeza watu na wanaumiza watu, na sijui vita vitafikia wapi, kwa sababu Marekani wanashindwa kuzuia na ni washirika pamoja na washirika wenzake wa nchi za magharibi wanashirikiana kwa namna moja na namna nyingine.
Sasa
Na sasa tuungane na Alan Sanga ambaye ni Mtanzania ambaye wakati Oktoba 7 shambulizi hili likitokea, yeye alikuwa akisoma katika taifa hilo. Na Alan, sasa hivi tunaambiwa uko Iringa, lakini pengine utugusie kwa wakati huo hali ilikuwaje?
Habari za asubuhi wakubwa, shikamoni.
Naam.
marahaba.
Asante sana, asante kwa kushirikiana nanyi katika mjadala huu kuhusiana na Mashariki ya Kati. Lakini mwaka jana tarehe 13 mwezi wa 9 ndo tulifanikiwa kundi la pili kufika pale mjini Israel. Tulipofika Oktoba 7 ilianza vita tukiwa tuna takriban wiki 3 toka tumefika pale. Kwa hiyo hali kiujumla inaanza hali ya nchi kiujumla, inakuja hali ya Watanzania na mapokeo ya wageni wengine ambao tulikuwa ndo mara ya kwanza tumefika mahali pale. Lakini nikianza nchi kiujumla, wanakuwaga wana taarifa kutoka kwa maspai zao, wale watu ambao wanafuatilia taarifa ndogo ndogo kama hizo, wanakuwa na taarifa za ujumla ambazo wanawajuza raia nini kifanyike wakati vita inakaribia kuanza. Kwa mfano, kwa upande wetu tulivyofika tu tuliambiwa hivi karibuni vita itaanza. Kwa hiyo kama itaanza, wakati vita inaanza huwa zinapigwa alarm, zile siren huwa zinapigwa kwa ajili ya nyie raia kwenda kujihifadhi kwenye safe house ama maandaki kikwetu tungesema hivyo. Kwa hiyo vita inavyoanza, jukumu la raia ni kukimbilia kwenye andaki. Lakini mapokeo kwa kama Mtanzania au mgeni ambaye tumefika mahali pale katika hali ambayo hatukuwahi kuishi kabla, kwa awamu ya kwanza ilikuwa ni shida kwa sababu vita imeanza, alarm zimeita, ndio tumeenda kwenye andaki, lakini tukiwa kwenye andaki tunaambiwa wenzetu wawili hawapatikani. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kidogo kwa kipindi fulani, kwa sababu wenzetu hatuwapati, lakini baada ya muda fulani tulizoea hali na ubalozi ulituambia tu watulivu, kwa sababu wenyewe unaoshughulikia, lakini cha msingi tu tufuate taratibu ambazo jeshi la Israeli ama mamlaka ya Israeli yamewekea, kwa maana tuko Israeli.
Sasa Sanga, unazungumzia wawili hawapatikani ni wale ambao waliuawa, sio?
Ndio.
Na umesema mlikuwa mnaambiwa muingie kwenye mahandaki. Jiografia ya Israeli ikoje? Jiografia ya Israeli ikoje? Mkifika tu mnaonyeshwa kwamba haya ndio mahandaki ambayo kukitokea dharura yoyote inabidi muingie, ama ilikuwaje ukafahamu kwamba mahandaki yako sehemu fulani?
Jiografia ya Israeli ilivyokaa imekaa yani wanaishi tunasema kwa vijiji vya ushirika ama kibbutz kwa lugha yao kibbutz, vijiji vya ushirika ambapo kila kijiji kinakuwa kina wakazi fulani, lakini kila baada ya makazi labda makazi nyumba tatu kubwa kwa maana ya ghorofa tatu, pana andaki moja katikati yenu linalo hifadhi angalau wakazi 100 wakati vita imeanza. Kwa hiyo kila tunapofika ni jukumu la mwenyeji wako kukuonyesha hii ndo safe house ama andaki.
Okay.
Na wakati huo kwa uzoefu wako wa kuishi, uliona hali ya usalama kwa nyinyi wageni na hata raia pia wa taifa hilo upo kwa kiasi gani?
Kwa upande wa raia sasa, hali ya usalama ni kwa sababu wao ndo wakazi wa siku zote na ndo mapokeo. Israeli hata vita ipigwe vipi, hamwachi shughuli yoyote. Shughuli ambayo tuko naifanya nimeifanya kwa kipindi chote cha mwaka mmoja, sikuwahi kusimama kwa sababu ya vita hata siku moja, hata kama inapigwa pale. Kwa maana kipindi fulani
Shughuli zilikuwa zinaendelea
shughuli zinaendelea. Wanasema kama tutairuhusu vita isimamishe shughuli zetu, maana yake hii vita sio siku moja, maana yake tutakufa kwa njaa. Kwa hiyo uzalishaji lazima uendelee.
Hasa usalama wako ulikuwaje wakati unaendelea na shughuli zako, wakati vita inaendelea?
Usalama sasa ndio hivyo, wakati mnafanya kazi, alamu ikiita, mnaenda kwenye andaki ama kuna kipindi fulani kuna hali ya kuogopa wale askari ambao wameingia kwenye ground, sasa wanakuja mpambane ana kwa ana. Hapo tukawa tunatembea na escort ya askari wawili, ingawa sasa kiusalama hatuwezi tukasema askari wawili ni watawakinga watu 10 au 15 ambao tunakuwa tumeenda kwenye kikosi kimoja cha kazi, lakini ni angalau tulikuwa tunaongoza nao, wanatupa escort na tunaenda na kurudi.
Sanga, unavyosema mahandaki unamaanisha nini? Unamaanisha kwa sababu kwa jinsi Israeli ilivyo, wanasema kwamba kuna kama vijumba ambavyo vipo vinajengwa ambavyo ukiingia haviwezi kuingia mabomu, au unamaanisha yale ya ardhini?
kuelekea chini.
Labda uelezee kidogo hayo mahandaki yakoje ambayo unayozungumzia.
Andaki ninayozungumzia ni kwa maana ya nyumba ya chini. Nyumba ya chini inakuwa ina mlango tu mmoja juu wa kuingilia, lakini hakuna jumba juu. Alafu juu imejazwa na mawe mengi lakini ipo chini ya mwamba kabisa, kwa ajili ya kukinga na bomu kama litafanikiwa kutua eneo hilo, basi nyinyi mtakuwa ndani na mtakuwa mmepona salama.
Basi zitakuwepo pia hivi vijumba ambavyo
Nyumba ambazo
watu wanaingia ambavyo haviwezi kuingia hizo silaha
wanahifadhi.
Nacho kwa mfano naweza nikatumia.
hayo mabomu. Ndio.
Jahadi anafahamu, yuko London. Hapa Tambaza hapa shuleni kwetu kuna handaki tulikuwa nalo pale na bado lipo. Handaki ni nyumba ya chini, handaki haliwezi likawa juu kama alivyoelezea. Ili unachimba chini alafu kama kunatokea dharura mnaingia kule kwa muda mrefu.
Nasema katika kujilinda kuna hizo handaki kweli hizo za chini, alafu kuna vijumba vile ambavyo huwa vinajengwa kwa ajili ya yani vyenyewe vinajengwa katika namna ambayo haviwezi kupitisha hizo silaha. Kwa hiyo watu wakiingia kule wanajihifadhi.
Okay.
Kuna watu ambao wamewahi kufika Israel wanasema pia vijumba vya namna hiyo pia vipo.
Safe house.
Kwa ndio maana nilikuwa namuuliza ili kuweza kutofautisha. Lakini pia moja kati ya njia nyingine ambazo Israel wanatumia kujilinda ni ile kuweka udhibiti kwenye yale maeneo ya kuingilia, maeneo ya mpakani na udhibiti mkubwa, lakini pia kuna maeneo mengine yamejengwa ukuta, wamejenga wamezungusha kabisa ukuta, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuingia ndani ya Israel. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kupata picha namna ambavyo Israel inajilinda. Lakini hebu tufahamu pia Jahad, kama una uzoefu lakini pia kama unazo taarifa kuhusu Iran. Hebu tuambie Iran inajilinda vipi, kwa sababu Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas, Iran watu wamekuwa wakisema kwamba ilishindwa kumlinda kwa sababu aliuawa Tehran. Na wapo viongozi pia wakubwa tu wa Iran wamekufa katika mazingira ambayo watu wameshindwa kuelewa imetokea tokeaje, na Israeli akihusishwa kwamba anaweza akapenya mpaka Iran na akaua viongozi wakubwa namna hii. Hebu tuambie mifumo ya kujilinda ya Iran ya ndani inatosheleza na inaweza kuwafanya wakawa na nguvu sawa na Israel?
Tatizo kubwa la Iran kwa sasa hivi katika mfumo wake wa kijeshi na wa kiintelijensia, inasemekana kwamba umeingiliwa na virusi vya kuingiliwa na magaidi na majasusi wa Marekani pamoja na Waisraeli.
Halo, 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 naam, naam,
Kwa hiyo na kuvuja kwa habari za kijasusi za kupatikana sehemu na mwenendo wa watu na wapi silaha zipo na wapi ni mikakati gani ambao wanafanya.
safi kwema. Uniona lini? Niko Igori.
Kwa hiyo kiasi fulani kuna kufeli kijasusi, kuna counter terrorism au counter intelligence ya Irani kiasi kikubwa imefeli, na ndio maana tunaona hata Hezbollah ambao kiasi fulani walikuwa wakilindwa na Iran na mfumo
Tulia, tulia, bado nipo kwenye kikao. Eh.
Zungumze na simu kwa sababu tuko hewani. Kwa hiyo Sanga, kwa vizuri pia ukafuatilia ambacho wanaendelea kuchangia wachangiaji wengine. Endelea Jad.
Asante sana. Kwa hiyo ukiondoa ile madhara au udhaifu ulioonyesha hivi karibuni wa kijasusi wa kiintelijensia, ambao tunaonyesha kwamba vyombo vya kiintelijensia vya Irani pamoja na Hezbollah ambavyo vilipenyeza watu kwa udhaifu, ambazo sasa siri zimetoka. Lakini ukija kijiografia, Irani ni nchi kubwa sana ambayo ni tofauti na Israeli. Israeli ni jangwa kiasi kikubwa na iko tambarare, wakati Irani upande wa mashariki kuna milima mikubwa sana na ina mabonde mengi, na wananchi wengi wako mashariki pamoja na pembezoni ambazo zinakwenda karibu na nchi za Azerbaijan pamoja na Urusi ya juu. Kwa hiyo ni nchi ambayo jiografia yake ni ngumu kuivamia kirahisi, na wana mapango mengi ambayo silaha zao za samahani, silaha zao za nyuklia nyingi wamezichimbia chini kiasi cha kwamba haziwezi kufikika kwa silaha za kawaida. Kwa hiyo ukichanganya na population yao ya zaidi ya watu milioni 90 na kijiografia ni nchi ngumu na iliyosambaratika, iliyosambaa. Kwa hiyo Israeli sio kazi rahisi ya kwenda kupiga mara moja na kuwasambaratisha, ingawa wana intelijensia kubwa sana ya wapi pa kwenda kupiga na kuwaumiza kiasi gani. Kwa hiyo Iran kwa kiasi fulani ndio maana hilo moja. La pili au la tatu, jeshi lake la anga toka wakati walipochukua mapinduzi ya Khomeini mwaka 78, jeshi la anga limekuwa ni bovu sana, limewekewa vikwazo vikubwa sana kwa sababu lilirithi ndege za Kimarekani ambazo zilikuwa zikitumika wakati ule, na hawana ndege, na ndio maana tunaona kwamba kuna ajali nyingi sana za ndege zinazotokezea Na pamoja na rais wao wamepigwa au wameanguka kutoka katika helikopta ambayo ilikuwa inatumika zaidi ya miaka 50. Kwa hiyo jeshi la anga la kwao la Iran liko dhaifu, huwezi kushindana na jeshi la Israeli. Ndio maana wamejikita kuwekeza zaidi katika mabomu na makombora, ambao kwa sasa hivi katika nchi mojawapo ambayo imeendelea kwa makombora duniani ni Iran, ambayo inaweza kuenda mpaka katika spidi zaidi ya spidi mara 5 ya sauti. Ndio maana wameweza kupiga safari hii na wanatumia hizo hizo silaha mpaka kuwapa Urusi kuweza kujilinda katika vita vya Ukraine. Kwa hiyo tunaona kwamba maendeleo yao ya makombora yamefika mbali sana, na Urusi kwa upande mwingine inawapa ulinzi wa kuwapa yale makombora ya kutungulia makombora mengine S-400. Kwa hiyo ulinzi wa kimakombora kupigwa kwa Irani kidogo wanao mzuri, na ndege kuingia kirahisi vile vile ni ngumu kuingia kwa sababu wana ulinzi mkubwa wa Kirusi. Lakini vita ni mbinu, na Marekani na Israeli wanashirikiana kutoa intelijensia ya namna gani ya kwa mpaka sasa hivi utulivu uliokuwepo wa nchi za magharibi ni kuangalia namna gani watalipiza kisasi na namna gani watazidi kumuumiza Iran.
Naam, asante sana Jaad kwa hilo, na pengine tuangalie pia kuhusiana na viongozi ambao wamekuwepo Israel katika nyakati tofauti, tukifahamu pia Israel ni moja kati ya taifa ambalo limekuwa likiwa na mvutano hii na mataifa mengine. Yupo Olmert ambaye ni Ehud, amehudumu kama waziri mkuu mwaka 2006 hadi mwaka 2009. Naam, Benjamin Netanyahu ambaye amehudumu mwaka 2009 hadi 2021, baadaye akapokelewa na Naftali Bennett ambaye alipokea kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2022. Lakini baada yake Bennett alikuja Yair Lapid mwaka 2022 Julai hadi Desemba 2022 na kurejea kwake Benjamin Netanyahu ambaye alihudumu 2022 mpaka sasa Mjengwa. Na katika vipindi hivi tofauti, hii ikiwa ni awamu yake ya tatu.
Kabisa. Naam, Benjamin Netanyahu bibi amekuwa mkongwe wa siasa za Israel. Amekuwa pia ni mwamba wa vita. Ni mtu ambaye ameshiriki vita vingi tu kati ya taifa lake na maeneo hayo ambayo yanamzunguka huko Mashariki ya Kati. Lakini wapo pia watu ambao wamekuwa wakizungumza kuhusu ushawishi wake kisiasa ndani ya Israel. Fahamu pia kuna wakati alikuwa anakabiliwa na mashtaka na vitu kama hivyo, lakini pia katika uchaguzi alipoteza viti, ikabidi atengeneze muungano na vyama vingine. Lakini vita inavyozidi kwenda ni kama Israeli wenyewe, watu wa Israeli wenyewe ni kama wanachoka hivi na vita hii, kwa sababu unafahamu pia kuna mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas. Kiongozi huyu inaweza kusema hatima pia wakati mwingine ya hali ya Mashariki ya Kati inayoendelea hivi sasa imeshikiliwa na Benjamin Netanyahu bibi. Unazungumziaje, ana nafasi gani pengine kuona kwamba anaweza akanusuru kinachoendelea?
Kwa Benjamin Netanyahu, hali ya sasa yani ya vita ndio inamfanya abaki madarakani. Kuna wakati ilisemwa kabisa kwamba kwake yeye kutafuta suluhu ina maana ukishafanya suluhu tu ya ule mgogoro, kinachofuatia ni uchaguzi na yeye wanamuondoa, kwa sababu kilichotokea Oktoba 7, siku tatu zijazo itakuwa mwaka mmoja, ni moja ya vitu ambavyo Waisraeli hawajaweza kumwelewa kwa nini aliruhusu hali ile iliyopelekea mateka wale ambao mpaka leo kiasi cha 100 bado wako kwenye hali ya mateka. Kwa hiyo kwake yeye vita, baraza la mawaziri, baraza la kivita ndio vinamfanya aendelee kubaki.
Ndio.
Usije tukashangaa kwamba kila kukicha kutakuwa na hali ya yeye kujaribu kuiweka Israel.
Kwa hiyo hakuwezi kuwa na mabadiliko vita ikiwa inaendelea, sio?
Kwa inawezekana ikashikiliwa bado.
Hakuwezi kuwa na mabadiliko kwa sababu wakiwa kwenye hali ya vita Waisraeli hawawezi kwenda kwenye uchaguzi, na yuko kwenye baraza la mawaziri ambalo lina viongozi wa mrengo wa kulia ambao wana msimamo mkali sana. Kwa hiyo kwake yeye vita vikiisha, ina maana wana historia hiyo Israel. Waziri mkuu atagaragazwa kichwa chake kwenye vumbi kwa sababu Kilichotokea Oktoba 7.
Kwa hiyo tutarajia akiendelea kushikilia hili la vita liendelee, sio?
Vinginevyo yeye mtazamo wake, falsafa yake ni total victory. Kama ataweza kuwarudisha mateka wote, kama ataweza kuwaondoa Hezbollah wote, na kama anaweza kuwamudu wa Iran, anaweza kabaki madarakani. Lakini kinyume cha hapo, watu wataendelea kuuliza wako wapi Waisraeli ambao wako Gaza waliotekwa.
Wametekwa. Sasa tumsikize pia Shakur. Shakur, Marekani tumesikia hapa akisema Mjengo kwamba mtoto hakui kwa mzazi, kwamba Marekani ni mzazi wa Israel. Japo kuna wengine wanasema sasa hapo mzazi ni upi, ni Israel au ni Marekani? Kwa sababu inaonekana Marekani anashindwa, hawezi tena kumdhibiti Israel. Kuna maelekezo mengi tu ambayo tumeona Marekani akiyatoa kwa Israel, lakini Israel anakaidi na hakuna chochote ambacho Marekani anaweza kufanya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Marekani amezidiwa nguvu na Israel.
Good luck, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hiyo alipokwenda Lebanon, Wamarekani waliwaambia kwamba msiende Lebanon. Sasa walipoingia Lebanon ndo haya yanayotokea sasa hivi. Sasa Israel inakimbilia kwa mama au kwa baba.
Sawa, tumsikilize sasa Shakur, ni kwamba Marekani ameshindwa kumdhibiti Israel, japo Mjengo hapa anatuambia ni kwamba Israel amekuwa kama ni sikio la kufa ambalo halisikii dawa.
Kwa hakika sidhani kwamba tunaweza kusema Marekani, maanake hapa inabidi kutofautisha swala lililoko hapa. Vita hivi ni Netanyahu mwenyewe. Netanyahu kweli ni mkaidi, Marekani imeshindwa kumdhibiti, lakini ni utawala wa Biden. Maanake wataalamu wanasema inabidi tutenganishe kati ya serikali na Israel au serikali ya Marekani na Marekani yenyewe. Kwa hivi sasa ni kwamba Netanyahu amekataa kusikiliza chochote alichoambiwa na Marekani. Ni kweli inaonekana dhahiri, na kitu hasa kinachosababisha Netanyahu anakataa kusikiliza Marekani ni kwamba yeye ana nia moja kubwa. Mojawapo anataka kuimaliza Iran, manake yeye yuko kinyume kabisa na nchi za Magharibi kwamba wametia saini mkataba wa kuiruhusu Iran kuendelea na kurutubisha uranium yake kutengeneza silaha za nyuklia, ingawa yeye anasema anaitumia kwa maslahi. Netanyahu anakataa swala hilo. La pili ni kwamba Netanyahu ni kwa uhai wake wa kisiasa. Asingefanya hivi angekuwa yuko jela hivi sasa, kwa sababu Netanyahu, kabla mtakumbuka Oktoba 7, alikuwa yuko ukingoni wa kwenda jela kwa sababu ameshtakiwa kwa sababu ya ulaji rushwa na kupokea mirungura, kuruhusu kampuni ya utangazaji kuendelea na kazi zake, na yeye amepata bahashishi fulani. Kwa hivyo yeye anajua kwamba akiondoka uchaguzi utaitishwa kama Mgenda amesema, halafu uchaguzi ukiitishwa anakwenda mahakamani na kuna nafasi kubwa sana anaweza kujikuta yuko jela. Kwa hivyo yeye hataki kusikiliza chochote isipokuwa ni kwamba yeye anataka kubaki madarakani, lakini vile vile ana serikali ya wenye siasa kali za mrengo wa kulia ambao hawataki kabisa kusikiliza swala la ushauri wowote kutoka Marekani au popote pale. Hawataki kusikiliza kwamba kuna suluhisho la kuunda taifa la Palestina. Hilo ni tatizo moja kubwa ambapo watu wa mrengo wa kulia hawataki kabisa kusikiliza hivyo. Kwa hivyo wao wanataka Gaza iondolewe, Israel ichukue eneo lile lote la Gaza, na ndio maana Misri imekataa kuwatoa wale wakimbizi. Manake hapo awali wakati vita vilikuwa inaendelea, Netanyahu alikuwa anataka wale wa Palestina wapelekwe Misri, lakini wanasema tumeona ujuzi uliotokea, Wapalestina waliondoka mwaka 1967 mpaka hii leo wako katika kambi kubwa kabisa ya wakimbizi upande wa Jordan, wako Lebanon na kadhalika. Kwa hivyo hali hii ni kwamba wale wa Zayuni wanaona kwamba hawataki kuwa na taifa la Palestina karibu, ndio maana tunaona ukingo wa Magharibi vile vile vita vinaendelea ingawa dunia haioni. Kwa hivyo Netanyahu ni uhai wake wa kisiasa ambao yeye hataki kuondoka. Kwa hivyo Marekani, Biden yuko katika njia mbili. Anajaribu kumwambia Netanyahu asikilize, Netanyahu asikii, lakini vile vile sera zake zimekuwa kwamba toka Oktoba 7 anasema anasimama wima kulinda taifa la Israeli. Kwa hivyo yuko katika njia panda, hajui achukue msimamo gani thabiti. Hapa Wamarekani wanasema ndio maana amejikuta katika hali hii. Utakumbuka kwamba kulikuwa na maandamano makubwa ya kuunga mkono wa Palestina Oktoba 7, lakini hakuna kitu kilichoweza kubadilika, na hivyo serikali ya Biden ndio inalaumiwa kwamba imelegea kuweza kumruhusu Netanyahu kufanya anachofanya, lakini vile vile wanafanya jitihada kuweza kuleta mazungumzo. Ametaka usitishaji mapigano, lakini mpaka hivi sasa ameshindwa. Kwa hivyo Israel ni kweli imekuwa mkaidi, na imekuwa mkaidi kwa sababu ya Netanyahu. Ni hodari katika siasa, anaelewa Marekani, amesoma hapa Marekani, kwa hivyo anajua njia za kupita na amemshinda mzee wake.
Naam.
Jad, sasa kama Netanyahu hasikilizi haya ama jitihada hizi za mazungumzo ili kuleta amani, zitawezaje kufua dafu katika hali kama hiyo?
Kwanza tusisahau kwamba Marekani, tukirudi katika ile nadharia kwamba ya kukingana, Marekani ukiacha siasa kwamba sasa hivi Biden karibu anaondoka, kuna uchaguzi Novemba chini ya mwezi mmoja.
Hali inavyoonekana ni kwamba
Netanyahu anataka zaidi aingie Trump ambao anaelewana naye ambao alimsaidia huko nyuma kisiasa mpaka kuhamisha makao makuu na kuthibitisha makao makuu yako Jerusalem na kuhamisha ubalozi wa Marekani kwenda Jerusalem mara ya kwanza toka taifa la Israeli liundwa. Kwa hiyo ana buy time kuhakikisha kwamba Biden anaondoka au Kamala Harris haingii madarakani. Na kwa hiyo wakati huo huo Biden na Kamala Harris wanajaribu kutembea katika pembe kali au katika kamba, upande mmoja wasiumize lobby ya Kiisraeli wakakosa kura ndani ya Marekani ili wakakosa utawala tena, lakini wakati huo huo wanalazimika, kuna kipengele ambacho cha kisheria kimepitishwa kichini chini cha miaka mingi, wanaita total qualitative age. Serikali ya Marekani inalazimika kumsaidia Israeli kuwa na nguvu za kijeshi kuliko nchi yoyote katika Ghuba. Kwa hiyo zinakingana hizi. Wakati huo huo sasa, kwa sababu Israeli anafahamu na Netanyahu anafahamu, anakuwa mkaidi, tunaita sasa anaanza kuwa strategic liability kwa Marekani. Inabidi sasa imsaidie ikitaka isitake. Na tukipanua wigo sasa, tunakuja kwa Urusi, ambao Urusi anapigana na Ukraine. Marekani ilikuwa inapeleka pesa nyingi na silaha nyingi Ukraine. Sasa hivi katika kipindi hichi inaanza kupeleka pesa nyingi na silaha tena Israeli. Nini kinachotendeka hapa? Urusi inasema silaha zikipelekwa Israeli kupigana na Lebanoni, ingawa wao wanawasaidia wa Lebanoni, watasaidia kwamba silaha hazitopelekwa Ukraine. Kwa hiyo itampa nguvu Ukraine. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana hapo panatokea, lakini cha mwisho ambacho tunataka kuzungumza kwamba tusisahau kwamba kama nilivyozungumza mwanzo, nchi ya Israeli na jeshi lake limeundwa kupigana vita vifupi, sio vya muda mrefu. Kwa hiyo Waarabu pamoja na Hizbullah pamoja na Iran wanazungumza kitu kinachoitwa vita vya mmomonyoko, war of attrition. Ile tayari ilikuwa inaanza kumuumiza Israel, na hatimaye wakasema sasa tukiendelea kuumizwa katika vita vya mmomonyoko, mwisho wake tutashindwa. Sasa bora tuanzishe sasa vita vikubwa, tupige, tutawale, tumalize kwa pamoja. Kwa hiyo ukitizama kwamba kuna ukaidi wa Israeli pamoja na Netanyahu, lakini wakati huo mlango wa nyuma anaambiwa huu ndo wakati wa kumaliza Iran, huu ndo wakati wa kumaliza Hizbullah, huu ndo wakati wa kumaliza nguvu za Wapalestina na Waarabu. Na wakati huo huo tukichukulia kwamba hili ndo lengo kuu la dhamira kwamba la kuondosha wa Palestina kama Abdul Shakur Abud alivyozungumza, kuwasukumizia katika Sinai na Misri ikaweka pingamizi na haijafungua mpaka wake wa pale Sinai. Ukitizama, nimechukua neno moja tu kutoka kwa ndugu yangu mdogo wangu Allen Sanga kwamba walipofika tu Israeli kabla ya Oktoba 7 waliambiwa kaeni tayari kwamba karibu vita vitapiganwa. Wakati huo Hamasi alikuwa hajaingia. Kwa hiyo ukitizama kwamba kuna dhamira kuu ya kupanua mipaka ya Israeli kwa hali moja au nyingine, lakini tunapoelekea kwamba vita vitakuwa ni vikubwa zaidi, it will get worse before getting better, tunaita vitakuwa vikubwa zaidi kabla ya matulizo.
Aha. Sawa sawa.
Tutegemee hilo.
Aha, umemtaja Sanga hapo. Sisi tuna kumbukumbu mbaya. Shambulio la Hamas la Oktoba 7, tangu wakati huo vita imekuwa ikiendelea kati ya Israel na Hamas, imegharimu pia maisha ya Watanzania. Tumepoteza nakumbuka vijana wawili wale ambao walikuwa masomoni kama alivyokuwa Sanga huko. Na hali inayoendelea sasa hivi ni kama ile ile. Kwa hiyo lazima pia tuchukue tahadhari. Labda tuchukue pia ushauri wa Allen Sanga. Watu ambao wanakwenda, tunafahamu Israeli bado inaendelea kuchukua watu kutoka Tanzania, vijana mbalimbali wanakwenda kwa programu mbalimbali za masomo na training na vitu kama hivyo. Watu ambao wanafika Israel ni mambo gani ambayo unawashauri Sanga?
Asante. Kwa watu ambao wanafika Israeli kwa muda huu au wale ambao wameshaenda kama ulivyosema, na vijana tayari wameshatoka huku Tanzania na mataifa mengine ikiwemo Filipino, Thailand, wameshaenda Israeli. Jambo la msingi la kwanza ndo kama kwa maana cha kwanza kwamba wameshafika Israeli, tayari ni wakazi wa Israeli. Ndio jambo ambalo maisha inabidi waishi kama Mwisraeli. Wakati alarm imepiga, wakati sirens zimepiga, kila mtu akimbilie kwenye hayo safe house ambazo wameziweka. Na ulifafanua vizuri, safe house zinakuwepo zile za barabarani ambapo kwenye kijumba tu kigumu cha zege kwa kimemiminwa vizuri, inakuwa chumba tu. Lakini na zipo nyingine za majumbani ambazo zimechimbiwa chini kama nilivyokuwa nimefafanua vizuri. Za barabarani zipo, inapotokea alarm asichukulie kwamba jambo la kawaida, kwa sababu maisha yanatokea kule, kuna muda unazoea. Alarm zimeita nyingi, kwa hiyo kuna miezi mitano tayari inakuwa sehemu ya maisha yako. Inaweza ikawa inaita, watu mmekaa tu ndani hata hamna habari. Ni vitu ambavyo sio vizuri kuviendeleza. Nadhani wakifanya hivyo kwa asilimia zao watakuwa wametimiza hali ya usalama.
Kwa hata kama inaita asubuhi, mchana na jioni inabidi wa respond, sio?
Sio asubuhi tu, hata usiku wa manane zinaita. Kwa hiyo unaamka na kwa sababu sauti yake ile huwezi kulala, utaamka tu. Inaamsha, sio kwamba mpaka mtu akuamshe. Ya sauti kubwa sana. Kwa hiyo warespondi kwa chochote kinachoendelea, kujikinga, kujipa usalama wao. Sio kwamba ni 100% inalinda, lakini kwa usalama wao, kwa upande wao. Kwa sababu wakiingia ground hiyo ni tatizo pia. Wanajua mpo kwenye andaki wanafuata. Lakini ikiwa anga basi angalau inasaidia. Ikitua kama mpo pale mnakuwa mmejikinga angalau.
Kuna namna yoyote pia wakati ukiishi huko kumeathiri shughuli zako?
Hapana, kama nilivyosema mimi mwanzo kwamba nilienda kwa masomo, lakini huku nikijishughulisha, ndio ulikuwa ndio mpango kwa hivyo. Kwa hiyo sikuwahi kuacha shughuli yoyote, iwe darasani wala shughuli ya kazi ambayo ilikuwa inanipa inaniwezesha kuishi Israeli.
Sawa sawa. Turejee tena hapa studio, Majid. Ni madhara gani tuyategemea ama matokeo gani tutegemea kinachoendelea kwa maisha yetu sisi ambao tuko nje na mbali na Mashariki ya Kati, kama ambavyo tuko hapa Dar es Salaam, kuna wengine wako kule Arusha, wengine wako kule Tandahimba na maeneo mengine.
Kabisa. Kwanza kabisa vita si lele mama kama anavyoongea Sanga, hayo sio maisha mazuri kisaikolojia, unaathiriwa. Vita ni kitu kibaya sana. Kwa maana hiyo vita vinavyotokea katika Mashariki ya Kati au mgogoro wa Mashariki ya Kati unatuhusu, inahusu bei za mafuta, mtikisiko kwenye soko la dunia, gharama za maisha zitapanda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yule wa Tandahimba, wa Iringa, ndugu yangu Sanga, inamuhusu pia. Kwa hiyo vita hivi mimi kwa mtazamo wangu, kinachonipa matumaini ni uchaguzi wa Marekani wa Novemba 5.
Ndio.
Marekani isingelipenda kuwepo na vita vya muda mrefu katika Mashariki ya Kati. Ni kwa sababu Trump ana rekodi nzuri sana ya kwamba katika miaka yake yote mitano hakuwahi kuanzisha vita duniani. Na sasa hii ni karata kwa Trump endapo kutakuwa na mgogoro utakaoendelea kwa muda mrefu, kwa maana Kamala Harris na mgombea mwenza watakuwa na wakati mgumu chama cha Democrat. Kwa hiyo hiyo inatoa matumaini kwamba yule mama au baba anaweza akamlazimisha, kwa sababu Israel haiwezi kujibu kulipa kisasi bila kushirikiana na Pentagon na Marekani. Kwa hiyo watajaribu kuonyesha tufanye kwa namna gani ili kusiwe na chuki zaidi na kisasi kingine kutoka Iran. Kwa hiyo vita vya Ukraine na vita vya Mashariki ya Kati ni pigo, ni jambo baya kwa Democrats. Kwa maana hiyo kwamba Trump yeye anaweza akaogelea kwenye rekodi yake, hajawahi kuanzisha vita akiwa Madarakani, na kwamba anasema akiingia madarakani atavimaliza vita vya Mashariki ya Kati, atamaliza pia vita vya Ukraine na Urusi.
Na sasa nimeona kuna taarifa hapa, ni taarifa za hivi karibuni ambazo zinasema kwamba Israel imempiga marufuku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuingia Israel. Tunafahamu kwamba baada ya shambulio hilo ile response ya katibu mkuu ni kama haijawafurahisha Waisraeli. Kwa hiyo
Sema hajakemea Iran kuivamia.
Wasema wameita na persona non grata, PGN ni amri ya kumpiga marufuku raia yote wa nje kuingia au kubaki katika nchi husika. Mimi nadhani sio sahihi kwa sababu kesho yake tu, ilikuwa jana, Baraza la Usalama Umoja Mataifa lilikutana na Guterres Antonio alitoa tamko la kulaani. Kwa hiyo ni hasira, ni joto tu la kilichotokea, lakini sidhani kwamba ilikuwa ni sahihi kwa sababu Umoja wa Mataifa watu wake pia wengi wamekufa katika Gaza kutokana na kazi wanaoifanya na hawajawahi kulaaniwa.
Naam, na nafikiri hili ni zito sana hili la kumkataza katibu mkuu kukanyaga kwenye nchi yako, nafikiri inabidi ni jambo zito. Huyu ni kiongozi mkubwa wa secretariat ya Umoja, ndio mtendaji mkuu, ndio alama ya Umoja.
Ndio alama ya Umoja wa Mataifa.
Tukimuona Antonio Guterres tunaiona UN. Sasa ni kwamba
Na tunaona amani.
kabisa na tunategemea kuiona amani. Sasa maanake ni kwamba Israeli inajitenga na dunia, maanake tunaweza kusema hivyo au hii maanake nini hasa? Na tunafahamu pia kwamba Israeli imekuwa na mwendelezo wa kupiga marufuku vile vitu wale ambao wanasema vitu ambavyo wao hawavifurahii. Tunafahamu kwamba kuna kimoja kati ya vituo vikubwa tu vya television vimepigwa marufuku kule Israel na taasisi nyingine mbalimbali na watu pia binafsi.
Television.
Labda hili tusikie kutoka kwa Jaad. Hii inamaanisha nini hasa hasa hili la katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kupigwa marufuku kukanyaga Israel?
Tusisahau kwamba siasa na sera za Israeli ni za kupiga kelele kwamba zinaonewa, inaonewa, wanahitaji kujilinda. Kwa hiyo ni sera, ni mikakati ya kupaza sauti wasikilizike zaidi, lakini kupaza sauti kwenyewe sasa wanawapigia kelele mpaka Umoja wa Mataifa ambao unatakiwa uwalinde. Umoja wa Mataifa huo huo ambao ndo uliowapa nchi mwaka 1948. Kwa hiyo wao hawaangalii nani sasa hivi anafanya nayo kazi, ili mradi kwa wanapiga kelele kwamba wanahitaji kujilinda, lakini ni sera mbovu ambayo inazaa madhila ambayo tumeona Netanyahu alivyokwenda kuhutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Robo tatu ya viongozi wa Umoja wa Mataifa wa nchi zilizoenda kushiriki zilisusia mkutano ule na kuondoka. Ile ni taswira kuonyesha kwamba Umoja wa Mataifa, wanachama wa Umoja wa Mataifa wenyewe wanapinga masuala ya madhila ya vita ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo ukitizama Israeli inazidi kujichimbia. Tayari wameshashindwa katika nyanja za kidiplomasia na wanaendeleza vita badala ya diplomasia. Lakini kama utaniruhusu, upande wa madhara ya kidunia wa vita hivi, tukumbuke kwamba ikiendelea hivi vita, mafuta tayari ya Urusi hayaingii nchi za Ulaya, Uingereza na wengine wote huku, tunatambua hilo. Tunategemea mafuta kutoka nchi za Ghuba, na nchi za Ghuba 40% ya mafuta yanapita katika mfereji wa Hormuz ambao unakuwa controlled na Irani peke yake. Kwa hiyo Marekani upande mmoja ina wasiwasi kwamba vita vikiingia pale Irani itafunga pale. Umoja wa Mataifa inahofia hilo, mbali ya kwamba tutapoteza maisha ya watu. Kwa hiyo nikirudi kwa Umoja wa Mataifa ni kweli, lakini tusisahau jina nimelisahau, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa miaka ya 60 kutokea nchi za Scandinavia ambao alitumwa kwenda kusaidia kupata uhuru wa Israeli. Israeli walimuua ndani ya Israeli yenyewe, sio kwamba Guterres anazuiliwa kuingia Israeli, lakini mwakilishi wa Umoja wa Mataifa aliuliwa na Israeli ndani ya Israeli na hakuna yeyote aliyeweza kusema. Kwa hiyo ni mabavu, sio kwa Waarabu peke yake, ni mabavu against dunia nzima.
Sasa kuna factor amekosea kidogo, tunashazoeana tangu shule. Huyu ni Dag Hammarskjöld wa Sweden, aliuliwa katika Kongo, ilikuwa mgogoro wa Kongo, sio Israel.
Kabisa.
Asante sana.
Dag Hammarskjöld alikuwa katibu mkuu nafikiri wa pili hivyo wa Umoja wa Mataifa. Ambao sasa hivi tuna makatibu wakuu 9 ambao wamewahi kuongoza UN. Shukran sana kwa kuweka sawa hapo mambo hayo.
Katibu mkuu aliweza kuuliwa ndani ya Israeli kwa sababu alikwenda kinyume na matakwa ya Israeli. Sio ajabu kwa Guterres kuingia.
Haikuwa ndani ya Israel, Jaad.
Kongo. Dag Hammarskjöld, Jihad.
Haikuwa ndani ya Israeli, haikuwa ndani ya Israeli,
Kuna mmoja, kuna ndio hapo nani, kuna mmoja aliuliwa ndani ya Israeli.
Aha, itakuwa mwingine sasa, sio wa Sweden yule. Yule ilikuwa Kongo, mgogoro wa Kongo mwaka 60.
Ni mwingine.
ilikuwa Kongo ile.
Labda tabidi hizo taarifa tabidi tuziweke kwanza sawa sawa, sio tukabidi tuzihakiki.
Hiyo tuna uhakika nayo, tumelisahau jina tu, lakini ni Scandinavian representative wa Umoja wa Mataifa ambao aliuliwa nchini Israeli.
Sio katibu mkuu hapo sawa.
Hapana.
Sawa sawa, asante
Hapo sawa. Sasa tumsikilize pia
Abdul Shakur.
Abdushakur Aboud. Tulikuwa tunazungumza madhara haya ya vita. Uwezekano wa kufanya mazungumzo ya kumaliza vita ni kama haupo kwa sasa, ndio maana tunaweza kusema hivyo, sio?
Ya, bila shaka inaonekana kwamba imeshindikana. Moja kati ya nchi ambazo zimesimama kidete kuendelea na mazungumzo ni Qatar, na wamejaribu sana Qatar na Misri kuweza kufanya mazungumzo, lakini inaonekana kwamba imeshindikana kujaribu kuzuia vita vya Gaza na hivi sasa kuanza vita vya Lebanon. Nafikiri baada ya mkutano wa Baraza la Usalama hapo jana kutakuwa na hatua zitachukuliwa, na inaonekana kwamba Marekani imeweza kumzuia Israel kupeleka majibu yake kujibu Iran, maanake Biden amesema wamemwambia Netanyahu azuie kidogo. Kwa hivyo kuna juhudi za chini kwa chini zinazofanyika ili kuona taarifa kutoka G7, mataifa tajiri itakuwa inasemaje, labda itatolewa leo asubuhi. Na hatua ambayo Israel imefanya kumzuia katibu mkuu Marekani jana, wizara ya mambo ya nchi za nje walikemea, wakasema ni hatua mbaya, inarudisha nyuma mipango ya kuweza kuendelea mbele. Na Netanyahu anaona kwamba Umoja wa Mataifa hasa Guterres anapendelea upande wa nchi za Kiarabu bila ya kuona kwamba Umoja wa Mataifa unabidi kusimamia amani, unabidi kuleta amani kati ya pande zinazogombana. Kwa hivyo nafikiri ni ile hitilafu iliyopo tofauti kati ya Guterres na Netanyahu. Netanyahu ana matatizo na viongozi wengi, kwa hivyo ameonekana kwamba yeye ndo amemzuia Guterres, na Guterres ilibidi aende Israel kutoka Lebanon, manake anafanya ziara kwenda Lebanon katika wiki hii au wiki ijayo, na hapo ndipo Israel akasema akitoka Lebanon hawezi kuingia Israeli. Kwa hivyo hiyo ni jambo ambalo haifahamiki itakuwaje, lakini namna mambo yalivyo ni kwamba Biden anataka kuhakikisha vita hivi vinasita kabla ya uchaguzi, maanake kama Majid alivyosema hapo, kuna hatari kwamba chama cha Democrat kikashindwa katika uchaguzi, ingawa mpaka hivi sasa bado suala hili la Mashariki ya Kati halijachukua nguvu katika kampeni za siku hizi za mwisho zinazoendelea. Maanake swala la kimataifa, kama tuliona kwamba kulikuwa na mdahalo jana kati ya makamu rais wa pande zote mbili, na swala la kimataifa halikutajwa hata kidogo. Kwa hivyo swala la kimataifa bado haiko katika fikra za Wamarekani, lakini Waislamu na Waarabu wanafuatilia hali hiyo. Kwa hivyo kina Biden wanajua kwamba vita vikiendelea kuna hatari katika uchaguzi wakashindwa. Kwa hivyo atafanya juu chini kuhakikisha kwamba Israel inajizuia na vita hivi vinasitishwa.
Na unadhani atafanya nini?
Israel itashauriwa na Marekani kama kisasi kitalipwa, lakini kiwe kidogo, kisasi cha kufunika kombe mwanaharamu apite, ili Waisraeli wa Iran wasirudishe tena kisasi.
Lakini wazi kwamba makombora haya hizi hypersonic ballistic missiles hazikuwa na madhara makubwa kwa Israel.
Kwa hiyo hakuwa na madhara makubwa. Kwa hiyo Israel italipa kisasi, lakini watashauriwa kisiwe cha funika kombe mwanaharamu apite.
Ni kile cha kuonyesha kwamba bana msituzoee, bana msirudie tena.
Yes, lakini sio kikubwa sana.
Kabisa kabisa. Labda tutarajie hivyo mambo yanaweza yakawa vizuri. Labda tumalizie tuhitimishe mjadala wetu Jaad. Sasa hivi tunafahamu kwamba kuna vita zinaendelea nyingi tu. Ulaya Mashariki, Ukraine pamoja na Urusi. Mashariki ya Kati, Israel na majirani zake. Afrika kuna mgogoro mkubwa sana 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 Sudan. Kule mashariki ya Kongo pia nako hali haijatulia, na maeneo mengine mengi. Sasa jicho la dunia litakuwa wapi? Ama hivi vyombo kama Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wataweza kweli kuweka hali ikawa sawa katika maeneo yote haya, na nini matokeo yake ikiwa watashindwa kudhibiti hali katika yote haya yanayoendelea?
Kwanza kabisa naomba niruhusu niweke rekodi sawasawa kwa aliyeuliwa Israeli. Alikuwa ni Folke Bernadotte. Folke Bernadotte ni mwakilishi wa kwanza wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 1947-48, raia wa Sweden aliyopelekwa kuwa mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Israeli, na aliuliwa na kikundi cha Kizayuni ambacho kinaitwa Lehi, na kwa sababu kwamba alikuwa anawakilisha Umoja wa Mataifa kwamba kusipanuke mipaka, Israeli asichukue mipaka zaidi ya aliopewa mwaka 1947.
Na ilikuwa ni mwaka ule 1947 wakati taifa la Israeli ndio kwanza limeundwa.
Kwanza limepata 47 48.
Ilikuwa ni Jerusalem. Naam.
Nikirudi katika swali lako, vita vinaendelea vingi. Bahati mbaya sana kuna vita vikubwa vya Sudan ambavyo nilikuwa nikisikiliza habari za Azam kabla ya hapo, nilisikia walitajwa Azam vile, Sudan vile vile huko nyuma. Watu wengi wanakufa na bado mapigano yanazidi kupamba moto na yanachochewa na mataifa upande mmoja ya magharibi pamoja na Urusi pamoja na Waarabu wao wenyewe. Bahati mbaya, Umoja wa Mataifa imeshindwa kabisa kusuluhisha na mataifa yame ignore, yamedharau madhila ya nchi nyingine. Sasa hivi macho yote yapo katika nchi vita vya Ukraine pamoja na vita vya Israel, lakini ni mfumo wa kidunia kwamba sasa hivi hata vita vya Gaza vinaanza kwenda chini habari zake, kwa sababu mwelekeo wote, focus yote sasa hivi iko Lebanon, na ndiyo mataifa kwa mfano Israeli inataka imalize kazi Gaza kimya kimya, huku inaendelea Lebanon. Kwa hiyo ni mfumo ambao ni udhaifu wa Umoja wa Mataifa, na tunapokwenda, sio Marekani tu inashindwa kumiliki siasa za kimataifa na kuwa broka mzuri wa kimataifa, lakini tunaona udhaifu sasa hivi wa mataifa makubwa, Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa yenyewe, ambao kuna msukumo mkubwa kwamba tuangalie huko mbele Umoja wa Mataifa usukwe upya, uwakilishi wake uwe namna tofauti. Hii mfumo wa kuweka nchi tano tu kwamba ndio zina maamuzi ya kura za veto umepitwa na wakati na ni mwafaka sasa hivi hata Afrika kuwa na viti vyake vingi zaidi katika Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, ili tuanze kusikilizwa zaidi. Lakini tukiwaachilia hawa mabwana wakubwa mabeberu peke yake, hawawezi kuangalia maslahi ya nchi kama za kwetu. Wataangalia maslahi ya kwao, ya kijiografia, ya kisiasa na kiuchumi, jeshi.
Naam, nchi zinazoendelea kama nchi za Afrika, hili ni swali la kumalizia la Abdushakur, zifanye nini sasa ili zisiathirike kwa kiasi kikubwa na haya yanayoendelea?
Nchi za Kiafrika ziko katika matatizo makubwa kwa sababu nchi za Kiafrika zenyewe zimegawika. Utakumbuka kwamba mwaka jana kulikuwa na mgawanyiko mkubwa, na kabla ya kuruhusu Israel iwe mwanachama wa kutizama kama vile PLO wa Palestina ilipo. Kwa hivyo nchi za Kiafrika zinabidi kuungana, na kuungana kwao ni kuweza kama walivyosema kufanya mageuzi katika Baraza la Usalama. Lakini jambo jingine ni kwamba huenda njia itakayoweza kupatikana ni kwa kundi la BRICS. Haya mataifa matano, Russia, Afrika Kusini, Brazil na India, wanajaribu kuunda muungano wao kuweza kupata nguvu na ushirikiano vile vile ule wa nchi za kusini mwa dunia ambazo zinaweza kushirikiana kuweza kutafuta njia. Maanake hali hii ikiwa inaendelea, hawa wanabidi kuungana zaidi kuweza kuangalia maslahi yao ya kisiasa, maslahi ya kiuchumi. Kwa hivyo BRICS inaweza kuwa suluhisho mojawapo ya kuleta mabadiliko, lakini kuna mvutano mkubwa bado ambapo kuna upinzani kutokana na namna Russia na China zinazochukuliwa. Kwa hivyo hali hii ya Afrika kuwa pamoja ni kwamba hakuna uzalendo uliokuwepo tulioshuhudia wakati wa tangu kina Nyerere, kina Nkrumah na kadhalika, kuwa na umoja wa Afrika wa pamoja. Utakumbuka kwamba katika miaka hiyo ya nyuma nchi za Afrika zilikuwa zimesimama wima kutetea swala la Palestina. Afrika Kusini ndio nchi pekee ilikwenda kuwasilisha mashtaka mbele ya mahakama ya kimataifa. Kwa hivyo panabidi kuwepo na uzalendo kama huo, nchi za Kiafrika ziweze kujilinda, na hata ikiwa watapata baraza la usalama, bila ya umoja huo kunaweza kuwa na mvutano. Kwa hivyo ni viongozi, kizazi kipya hakina uzalendo, wanaangalia maslahi yao kwanza kabla ya kuangalia maslahi ya Afrika kwa ujumla, na hilo ndo tatizo kubwa ambalo linavunja umoja wa nchi za Afrika kuweza kuwa na msimamo wa pamoja katika masuala mbalimbali.
Naam, Sanga, swali lako la kuhitimisha ni kwamba umeenda Israel, umetembea kwenye haya mataifa yenye vita, bila shaka pia umejifunza mengi. Una lipi la kuwashauri vijana kuhusu amani?
Asante. Tamko langu kwa vijana kuhusiana na amani, kama tulivyosema kwamba vita sio nzuri, yaani vita tuisikie kama inavyopigana Kongo, Rwanda na kwingineko, lakini tusiombe Tanzania tufikie kwenye ile hali, kwa sababu hatujawahi kujiandaa kwa vita. Yaani ukiangalia miundombinu wenzetu dhidi ya vita na sisi tulivyo nyumbani hatujajiandaa kwa vita, yaani hatupo tayari kwa vita. Kwa hiyo kwa vijana, tamko langu ni kwamba kwa kila hali ambayo itapelekea kwamba labda kuna dalili za kutokea vita, iweze kuzuia kwa mazungumzo na njia nyingine ambazo zinaweza zikapunguza muonekano au kutokea kwa vita. Lakini vita ina madhara mengi mengi mengi. Hapo tumetaja machache kama vifo, lakini kuna mengi, shughuli zinasimama, uzalishaji tumesema Israeli bado upo, lakini sio kwa kiwango kile. Kwa tunaona uzalishaji unashuka.
Nashukuru sana Sanga, shukrani sana. Maanake wewe umezungumza na kundi kubwa sana. Vijana ndo wengi nchi hii.
Na mimi
Nyie ni
sisi watu wazima ningelipenda kumshukuru pia Sanga, ameongea mambo ya msingi sana hata mwishoni tu hapa, lakini nimeshangaa mimi kwetu Iringa pia Sanga ile amevaa, kuna baridi inaisha mwezi wa 8, nadhani baridi bado inaendelea Iringa mpaka sasa hivi.
ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Nikija Iringa Sanga nitakutembelea bwana, tukutafute.
Karibu.
Na nataka nimalize na wewe kwa ujumla sasa, Tanzania kama nchi sio kisiwa, tunahusiana na haya mataifa. Sisi kwa kiasi kikubwa mafuta tunayotumia tunatoa Mashariki ya Kati, licha ya kwamba zaidi katika Saudi Arabia, lakini bado uchumi wetu pia unajikita katika eneo hilo, hali kadhalika kama ilivyokuwa kwa Urusi na Ukraine katika maeneo ambayo yako na vita hivi sasa. Ni kitu gani ambacho ni hatua zipi ama tunajipanga vipi kama nchi kukabiliana na haya ambayo yanaendelea?
Kwanza kabisa ni kweli inatuhusu hata sisi. Jana tu nilikuwa naongea na bwana mmoja ana shughuli za kupangisha watu maofisi na kadhalika. Ana wateja wake wanaotokea Lebanon wameshindwa kurudi. Kwa hiyo hii inatuhusu kwa sababu kuna watu, nchi yetu imefunguka sasa kiuchumi, napumua kiuchumi. Miongoni mwa wawekezaji ni watu wanaotoka katika Mashariki ya Kati, ikiwemo Lebanon. Sasa huyo tu ni mfano wa mtu ambaye anasema alikuwa mpangishe mtu ofisi lakini anashindwa kurudi kutoka Lebanon. Kwa hiyo tuitumie pia nafasi hii kwamba nchi yetu ni ya amani, tuwaalike wale ambao sasa hivi wanashindwa hata kufanya biashara katika hizo nchi. Wakija Tanzania wanaweza kuja kuwekeza, vinginevyo vita silele mama, tusikie tu kama anavyoongea kwingine, lakini kiwaka moto wa vita shughuli zote zinasimama kama anavyosema Sanga, maisha yanakuwa sio yale tena ya kawaida
Tusishabikie, tusichochee mazingira ambayo yanaweza kaleta vita.
kabisa.
Tunakushukuru sana Majid, asante sana kwa kuzungumza nasi, lakini kipekee sana sana nimshukuru Abdushakur Aboud.
Shukrani.
Unajua Abdushakur sasa hivi bana kule Marekani, kule DC nadhani ni usiku kama saa 8 saa 9 hivi kama sijakosea Shakur, lakini ameacha usingizi wake amekuja kuzungumza nasi kwenye masuala haya muhimu.
Sana.
Asante sana Shakur kwa kuzungumza na Watanzania.
Asante kwa kunikaribisha, nashukuru sana.
Na namshukuru pia Jaad, yeye yuko London. London tunapishana kama saa 2 hivi bila shaka kama sijakosea. Na yeye pia namshukuru kwa kuzungumza nasi. Asante sana Jaad na kutakia majukumu mema hapo London.
Wana Jahadi, unamkumbusha andaki letu pale shuleni bado lipo Tambaka tunalo,
Na halitatumika kwa sababu hatuna.
hatuna visa.
Jaad, shukran sana.
Nalikumbuka sana na uzoefu wa mpaka kukulia Bukoba na kujua mahandaki ya vita vya Uganda. Kwa hiyo wakati Bwana Sanga anazungumza pale,
Nakushukuru sana Jaad. Tunaona hapo mwishoni kidogo sauti imeleta mushkil, lakini kule Iringa ndugu yetu Sanga yuko kule. Asante sana Sanga kwa kuzungumza nasi. Huyu bwana amewahi amekaa Israel, amekaa mwaka mzima, amerudi salama, basi maisha yanaendelea. Tunashukuru kwa kuzungumza nasi.
Asante sana.
Asanteni sana kwa mjadala huo, lakini bado tunaendelea kufuatilia yale ambayo yanaendelea kule. Jaad, naona mwanzoni wakati unatuaga sauti yako ilikuwa haisikiki, labda pengine unaweza kurejea kile ulichokuwa unakisema.
Sikujua hilo, lakini nilikuwa nazungumza tu kuhusu handaki. Nasema na nimemwelewa vizuri sana Bwana Sanga, madhila ya vita pamoja na handaki, pamoja na kumbukumbu za mahandaki ya Tambaza, lakini nimekulia Bukoba kuangalia vita vya Uganda vya kwanza na najua madhila ya vita. Kwa hiyo tuepuke vita kwa hali yoyote.
Naam, nakushukuru sana Jaad. Asanteni sana kwa kuzungumza nasi na tunakamilisha mjadala huu, lakini bado tunaendelea kufuatilia hali ya mambo huko Mashariki ya Kati.
Asante sana, shukrani sana.
Tunapata katika taarifa zetu mbalimbali na katika vipindi vyetu vingine. Sisi bado tunaendelea na matangazo haya ya Morning Trumpet.